I wish kama walimu wa Mutuati Sub County, the food we are dividing, remember it is 500,000 bags. When you subdivide to our schools, that is both the secondary and the primary, that's comprehensive, roughly the shule inapata the 5 what bags. Now five bags school of 1,000 learners cannot take us what even to the half term. Kwa hivyo tungesihi the serikali and the minister, if possible, please let's add this what relief to this place because the population is very high but the package is small.
Tangu Mutuati ikatwe ikuwe sub county, hawajawahi pata chakula since 2022. Kwa hivyo serikali iliweza kusikia kilio cha wananchi wa Mutuati, waweze kupata chakula ya msaada, iweze sana sana iende kwa mashule, iweze kuhakikisha wanafunzi wamekaa kwa mashule, wasiende kwa vibarua kutafuta chakula ya kukula. Hii sehemu Mutuati imekuwa na ukame kwa kipindi kirefu, na hapa Mutuati Center is only 10% ile inakaa green, lakini ajabu kwamba hakuna maji inatoka hapa Mutuati. Maji inatoka kutoka other sub counties kama Igembe Central, Maua wanaleta Mutuati hapa. Wananchi wa Mutuati kwa wakati mwingi wanatumia wakati wao kutafuta pesa kununua maji na chakula. Lakini sasa serikali imeweza kuleta chakula ihakikishe wazazi watasumbuka kutafuta karo. Hii chakula itahakikisha wanafunzi wamekaa kwa shule, watafukuzwa juu ya karo. Itahakikisha kwamba wazazi wataenda kujishughulisha na mambo mengine ya kulima kwa sababu tumepata mvua ya kutosha. Kwa hivyo watakuwa na upungufu ya kupoteza wakati kwenda kutafutia wanafunzi karo na chakula. Tahadhari kwa mashule zile zinapata hii chakula. Hii chakula msifukuze mwanafunzi kwa sababu ya karo, akae kwa shule, akule, asome, kwa sababu chakula iko kwa kutosha. Hii term mimi sitarajii kupatana na mtoto pale kwa njia akisema amefukuziwa karo. Kwa hivyo tunashukuru serikali, hata mwalimu amekubali itatosha kwa huu muhula, lakini muhula ijayo tunaomba venye walimu wanauliza waongezewe pia chakula ingine itoke, ndio waweze wamalize mwaka wote wasitoke kwa shule kwa hii mwaka. Yule mzazi hajapeleka mtoto shule kwa kuzingizia kwamba mtoto ati hana pesa kupeleka mtoto shule, hana chakula, hiyo haitakuwa tena. Tutaenda nyumba kwa nyumba, machifu wanajua ile kazi wanapaswa kufanya, nyumba kwa nyumba, kutoa watoto wakipelekwa shule. Ule mzazi ataenda kando na maamuzi ya serikali, hiyo tutachukulia hatua. Tuko na sub county commander hapa, yeye ako tayari aletewe mtu wa process, apelekwe kotini ajibu mashtaka, kwa sababu mtoto akikosa masomo utapata yeye ndio atakuwa mwizi, utapata yeye ndio anatumika huko kufungaji wa ng'ombe, na maisha ya ufugaji ni ngumu sana. Bandits wako kule wanapigana na risasi, si mikono, si panga. Kwa hivyo afadhali tupigane na kisomo kuliko kwenda kupigana na bandits.